Kitenge TV behind the camera iko Pizzo Wida Kanana Sani mzee uzuri, tuko Kariakoo Msimbazi kwenye tawi la Simba kabisa. Wanyama wanachukua jezi zao, mashabiki wa kweli kabisa, na jezi zimetoka nyingi mpya, zinaitwa Simba for everybody. Niko na moja kati ya watu ambao wanachukua jezi. Mambo yanasemaje?
Mambo fresh. Tunajua Simba si wanyama. Unajua kama unavyotuona tuna support timu yetu, tunanunua jezi za ukweli, jezi mpya, jezi yenyewe kwa ajili ya kuwasupport washikaji. Kwa hiyo tunashinda mapema.
Lakini mlifungwa nyinyi dabi ya kwanza.
Dabi ya kwanza tulikuwa kama tunafanya mazoezi tu. Yaani tujaribu kuangalia ile game, kuna mistake chache lakini sasa hivi tumejipanga. Kwa hiyo tunaenda kushinda yani. Tatu wanakufa basi hatuna shida.
Siku kama ya leo mauzo yanakuaje? Ni aje brother?
Fresh ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Leo jezi zinaenda vipi?
Jezi watu wanavaa kwa sababu wanavaa, wana hamasa. Timu yao iko vizuri. Kiufupi timu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri. Tuna uhakika kupata pointi 3 kuchukua ubingwa, kwa ndio maana watu wanavaa jezi sana sana.
Siku kama hizi za dabi ya Simba na Yanga, nyie ambao mnauza hizi jezi, kuna mauzo yanakuwa ni mengi sana tofauti na siku nyingine?
Kwa siku kama hizi hususan ikichezwa mechi ya Simba na Yanga, jezi zinauzika sana, watu wananunua sana jezi kwa sana kwa sababu wanakuwa hususan Simba, jezi za Simba zinauzika sana kipindi kama hiki kwa sababu timu kwanza imejengwa vizuri, timu ipo muda mrefu. Kwa hiyo watu waangalii sana matokeo yanapokuwa mabaya, watu wanakuwa na imani na timu yao, ndio maana jezi wanavaa muda wote, na ikitokea mechi kama hii ndio wanavaa zaidi. Japo mechi inachezwa Kigoma, lakini huku watu wanavaa jezi kwa sana. Mimi nawasihi tu Yanga wasije na matokeo yao ambao waliyapata siku chache zilizopita, wasije nayo. Hayo matokeo ambayo wameyapata yasiwalete kule Kigoma, kwa sababu kule sisi tutaenda kuyafanya kitu kibaya. Sisi tumejipanga. Na ndio maana unaona tuongeongei sana kwenye media, huwezi kusikia sikia sana kama tunaongeongea si nini, ila wao ndo wanatamba sana. Ila sisi hapa tumejipanga, tunaenda kuwadhalilisha, tunachukua ubingwa, tunachukua kombe kama jadi yetu tumeweka, tunataka makombe yote ambayo tutashiriki katika msimu huu. Kwa hiyo tumechukua la ligi na tunachukua na ile FA. Yanga wajiandae kwa kupata aibu. Tunawafunga si chini ya goli moja. Yaani kuanzia goli moja kuendelea, mawili, matatu, manne. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, wasije na matokeo yao. Watakuja kufa kule, watatafutana. Watatafuta njia ya kurudi da. Sisi tunawaombea tu, tukiwafunga wawe wastaarabu, wasije wakaenda Burundi huko, wakaenda nchi jirani, wale si ni Watanzania wenzetu, tutawafunga alafu tutaelekeza na njia ya kurudia da vile. Yaani mechi mbona nyepesi? Mechi nyepesi. Sisi tushamaliza mechi muda mrefu. Sisi tunashinda, tunaenda kupata matokeo ya pointi 3 na ubingwa tunachukua vile vile. Yaani hakuna tatizo. Ndio wana Simba huko walipo Kigoma wajue kabisa timu imejipanga kupata pointi 3 na kuchukua kikombe. Wala wasivunjike moyo, sio kuna nini kuna nini. Au mambo mengine tuachie uongozi. Sisi twende tukaisupport timu, tushangilie mwanzo mwisho dakika 90, mechi inaisha dakika 90. Hatuendi kwenye matuta wala nini. Sisi hatuendi kwenda kwenye matuta kwa sababu sisi tumezamilia kuchukua ubingwa. Kwa mambo mengine yote ni propaganda.
Kigoma hiyo.
Kigoma moja uhakika yani.